Tunazungumza na Haji Mfikirwa mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya Kwanza kutamatika. Kwema?
Kwema.
Hongera kwa ushindi.
Tunashukuru alhamdulillah.
Niambie, umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Nafikiri ni moja katika performance nzuri katika msimu huu ambao tumefanya. Niwape hongera vijana, wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri, benchi la ufundi wameandaa timu yao vizuri na yote hayo yamedhihirika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo tumepata ushindi mzuri wa magoli 4-0.
Niambie, huko kwenye uongozi yanafanyika yapi kuhakikisha hiki kinachotokea kinatokea na kinaendelea kutokea zaidi?
Ni kutimiza wajibu. Unajua, wajibu wa kwanza ni kusajili wachezaji. Mnafanya kazi kubwa kutafuta wachezaji wazuri, mnawasajili, lakini wajibu hauishii hapo. Wajibu wa pili ni kuwahudumia, kuwatunza, kuwapa facility, kuwawezesha kuweza kuyafanya haya ambayo wanayafanya. Kwa hiyo sisi kama viongozi kazi yetu ni kutimiza ule wajibu ambao tunaufahamu, kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata stahiki zao kwa wakati, wanapata facility za kufanya mazoezi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sehemu kubwa, kwa jitihada pia za wafadhili wetu GSM na wengine wote wanatusupport, tumeweza kuyatimiza hayo vizuri na ndio unaona matokeo yake ndi haya sasa.
Alama 63 tayari, pengine ni mnaukaribia kabisa ubingwa, yaani zimebaki namba chache sana kuweza kushika kombe hili, lakini bado kuna mlima mwingine wa kombe la FA mnaenda kukutana na watani. Niambie, mnawaza nini?
Yote tunayawaza kwa sababu haijakamilika mpaka imekamilika. Wanasema huwezi kuhesabu kama hujakipata bado. Ni kweli tunakaribia, hatuwezi kukataa katika hilo, lakini sisi kwetu hatu relax, hatubweteki mpaka tumefika pale tunapotaka kufika. Tunakwenda Mwanza, inawezekana kabisa tukirudi Mwanza tutakuwa tumeshakuwa mabingwa Mungu akipenda, lakini sisi kwetu ni mpaka tutakapokuwa mabingwa tutasema sasa tumeshakuwa mabingwa. Inawezekana ukawa una chakula kinaandaliwa kimeshapakuliwa kwa ajili yako, umeshanawishwa na ukakosa kula. Kwa mpaka utakapokula umeshiba, umekunywa maji, unasema sasa alhamdulillah kwamba nimetimiza lengo langu.
Kila mtu ana matamanio yake, kila mtu ana ahadi yake. Haji, mkichukua ubingwa wewe utafanya nini? Una hamu ya kuona nini yani?
Nitafurahi for sure. Kitu ambacho nakifahamu ni kwamba nitafurahi. Sasa sijajua furaha yangu itakuwa namna gani, lakini nitafurahi na nitajaribu kufurahi katika mazingira na mipaka ambayo inakukubalika. Hakuna mwana Yanga ambaye hatafurahi. Sisi kama viongozi, kama mnavyoelewa kwamba tumefanya kazi kubwa, tumekaa muda mrefu bila kupata ubingwa. Kwa hiyo ubingwa huu watu wameufanyia kazi, wamejitoa, kila mtu amejitoa. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutafurahi, kwa maana kwamba ni ahadi ambayo tulikuwa tumeisema pia kwa mashabiki wetu, na wao pia watafurahi, kila mtu atafurahi kwa kifupi kusema kweli.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.